Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Kabla neno lihubiriwe, ni vyema tuamini, tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu, ziumba hata nchi, Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa neema na rehema mahali hapa Bwana. Napoangalia mafundisho yako Bwana, wacha akapate kutuathiri mioyo yetu, nafsi zetu na hata mili yetu Bwana ipate kutiishwa katika neno lako Bwana, na ni kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina. Kitabu tunasoma ni Mathayo. Kitabu tunasoma ni Mathayo, Mathayo 27, Mathayo 27 kuanzia 16. Mathayo 27, Matthew 27 kuanzia 16. Palikuwa na mfungwa mmoja mwenye sifa mbaya. Palikuwa na mfungwa mmoja, palikuwa na mfungwa mmoja mwenye sifa mbaya. Mfungwa ni mtu ambao ni anaitwa prisoner. Mfungwa ni busu, mabusu. Mfungwa ni mtu ambaye amekuwa gerezani. Maandiko anasema kulikuwa na mfungwa mmoja ambaye alikuwa na sifa mbaya, alikuwa na sifa mbaya. Wewe uko na sifa nzuri? Wewe jirani yako anakuangalia vipi? Wanabiashara wenzako wanasema sifa yako ni gani? Mungu anasema kwa Mathayo 27, Mathayo 27 mstari wake ni wa 16. Kulikuwa na mfungwa, kulikuwa na mfungwa, na huyu mfungwa sifa yake ilikuwa ni mbaya, sifa yake ilikuwa ni mbaya. Palikuwa na mfungwa mmoja mwenye sifa mbaya aliyeitwa Barabas. Mungu anasema kulikuwa na mfungwa mmoja. Huyu mfungwa alikuwa amefungwa kwa sababu ya sifa mbaya, amefungwa kwa sababu ametenda matendo machafu. Barabas, Barabas. Huyu mfungwa mwenye sifa mbaya anaitwa Barabas. Biblia ni kitabu kilio hai. Biblia ni kitabu kilio hai. Biblia inaeleza kuhusiana na Barabas, lakini leo Biblia inakueleza kuhusiana na wewe na mimi. Kuna mtu mmoja Kongowea, kuna mtu mmoja soko la Kongowea. Mtu huyo ni mtu mwenye sifa mbaya. Mtu huyo ni mtu mwenye sifa mbaya. Mathayo 27:16 isome ukijiweka hapo. Palikuwa na mama mmoja Kongowea, kulikuwa na mama mmoja Kongowea mwenye sifa mbaya. Kulikuwa na baba mmoja Kongowea, kulikuwa na baba mmoja Kongowea aliyeitwa Kamau, aliyeitwa Njoroge, aliyeitwa Otieno, mwenye sifa mbaya. Sifa mbaya ni kama gani? Ni mkora, si mwaminifu kwa ndoa yake, ni mzinzi, ni mlevi. Kulikuwa na mtu aitwaye Barabas, alikuwa mwenye sifa mbaya. Unajulikana kwa nini? Unajulikana kwa sifa gani? Ya uzinzi, Sifa ya usherati, sifa ya ugomvi. Palikuwa na mtu mmoja, palikuwa na mtu mmoja jina lake Baraba. Alikuwa mtu mwenye sifa mbaya. Biblia ni kitabu kilio hai. Ukisoma hiki kitabu leo, kinaongea kuhusiana na wewe, kinaongea kuhusiana na mimi. Uko na sifa gani wewe mbele za Bwana? Uko na sifa gani mbele za Mungu? Wewe ni ule unalala na bibi za wenyewe. Wewe ni ule kazi yako ni kusambaza ugonjwa wa ukimwi Kongowea. Hiyo ni sifa mbaya. Wewe ni ule ambaye ni mwizi. Wewe ni ule uko Kongowea ni mkorofi. Maandiko anasema Mathayo 27:16, kulikuwa na mtu mmoja mwenye sifa mbaya, sifa yake haikuwa nzuri. Sifa yako na yangu mbele za Mungu tangu tumboni, sifa zetu si nzuri mbele za Mungu. O mpendwa, Mungu yuko na kitabu na Mungu yuko na vitabu. Ufunuo 20, Ufunuo 20 mstari wake ni wa 12. Mungu yuko na vitabu, mali anaandika matendo yako na anaandika matendo yangu, na matendo yako yanasomwa mbele za Mungu. Matendo yako na yangu yanasomwa mbele za Mungu. Na Mungu anapoangalia matendo yako, anapoangalia matendo yetu, mimi na wewe mbinguni tunakuwa watu wenye sifa mbaya. Mbinguni unakuwa mtu mwenye sifa mbaya. Chunga. Baraba. Baraba alikuwa, Baraba iko kwa maandiko. Mimi na wewe pia tunahusishwa na maandiko. Kitabu ni Ufunuo, Ufunuo 20:12. Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vitabu vikafunguliwa. Pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. Mungu anasema mbinguni yuko na vitabu. Mungu mbinguni yuko na vitabu. Kila tendo unatenda, kila tendo mimi natenda linaandikwa. Wewe nani? Wewe huyu. Mungu anasema mbinguni yuko na vitabu. Kila tendo, iwe mshirika, iwe mchungaji, iwe rais, iwe raia, iwe mfungwa, iwe mtumwa, iwe Mwislamu, iwe Mkristo. Mungu anasema kila tendo, kila tendo mimi natenda, Mungu anaandika chini, liwe baya ama liwe jema. Oh mpendwa, Mungu anaandika. Mungu yuko na vitabu. Na kuna mtu kwa maandiko alikuwa na sifa mbaya. Unafikiriaje katika vitabu vya matendo viko mbinguni? Unafikiriaje matendo yako mbele za Mungu yana sifa nzuri? Je, yale umekuwa ukitenda wiki hii, yale umekuwa umetenda kuanzia Jumapili mpaka saa hii, zimeandikwa kwa vitabu vya matendo? Mungu ameandika kwa vitabu vya matendo sigara uliovuta, bangi ulioivuta, wanawake unaozini nao, wanaume unaozini nao, matusi unazoongea, vinaandikwa na sifa yako kwa vitabu vya Mungu ni sifa mbaya kama ya Baraba.
Maandiko anasema kulikuwa na mtu, Mathayo 27:16, kulikuwa na mtu mwenye sifa mbaya, jina lake ilikuwa ni Kamau. We nani? Wewe. Ilikuwa ni huyu mama ambaye uko sokoni. Kuna watu sokoni, kuna watu sokoni ambao wanaingia na mimi pia naingia kwa kitabu hiki. Kuna watu sokoni wana sifa mbaya. Mungu anasema hivyo kwa maandiko. Mungu anasema hivyo kwa neno lake. Mpendwa, jichunguze. Mpendwa, jichunguze. Mpendwa, jichunguze. Jichunguze. Sifa zako mbinguni ni gani? Sifa zako mbinguni ni gani? Unajulikanaje mbinguni? Unajulikanaje mbinguni? Yule mkora. Unajulikanaje mbinguni? Yule mlevi, yule muuni, yule mtukanaji, yule mvutaji bangi. Unajulikanaje mbinguni? Mbinguni unatambulika vipi? Mwenye sifa mbaya. Mbinguni unatambulika vipi? Mwenye sifa mbaya, yule mwenye kupiga wazazi, yule mwenye kutukana viongozi, yule mwenye kutukana rais. Unajulikanaje mbinguni? Uko na sifa gani mbinguni? Mbinguni unatambulika vipi? Hiyo ndio inajalisha, hiyo inajalisha. Mbinguni unatambulika vipi? Hiyo inajalisha. Palikuwa na mtu mmoja alikuwa amefungwa na alikuwa ni mwenye sifa mbaya, mwenye sifa mbaya. Mbingu inakutambua vipi? Mpendwa, ni hasara mbingu ikutambue kama msherati. Ni hasara mbingu ikutambue kama mlevi. Unafaa umlilie Mungu, unafaa umlilie Mungu. Ni vibaya mbingu inakutambua kama mchungaji ambaye anaishi maisha machafu kwa giza. Ni hasara mbingu ikikutambua kama mchungaji ambaye shabaha yako ni tumbo lako. Ni hasara mbingu ikikutambua kama mchungaji ambaye ni msharati, kazi yako ni kulala na bibi za wenyewe. Ni hasara. Mbingu inakutambua kama nani? Maandiko anasema kwa Mathayo 27:16, kulikuwa na mfungwa mmoja mwenye sifa mbaya, mwenye sifa mbaya. Tumesoma katika Ufunuo, tumesoma katika Ufunuo 20 mstari wa 12 kwamba Mungu yuko na vitabu vya matendo na kila tendo analotenda sokoni, nami pia katika ulimwengu huu, katika mwili huu, Mungu anaandika chini. Mpendwa, sifa gani inapeperuka mbinguni? Sifa gani inapeperuka mbinguni kwa ajili ya nafsi yako? Tuendelee tafadhali. Mathayo, endelea na Mathayo. Naendelea na Mathayo 27. Naendelea na Mathayo 27.
Tarejelea 16.
Mathayo 27 mstari wa 16.
Yeah.
Mathayo.
27:16.
Kitabu ni cha Mathayo 27 mstari wake ni wa 16. Wakati huo alikuwapo mfungwa mmoja mwenye sifa mbaya aliyeitwa Baraba. Hivyo umati wa watu walipokusanyika, Pilato akawauliza, mnataka niwafungulie nani?
Pilato akawauliza, munataka niwafungulie nani?
Baraba au Yesu?
Pilato akawaambia, munataka huyu mwenye sifa mbaya? Pilato akawaambia, je, munamtaka huyu mwenye sifa mbaya ama munamtaka Yesu Kristo aliye mtakatifu? Endelea.
Hivyo umati wa watu walipokusanyika, Pilato akawauliza, mnataka niwafungulie nani? Baraba au Yesu yeye aitwaye Kristo?
Hiyo iko wazi. Kuna kitu inafaa uelewe. Mstari wa 20,
Mathayo 27 mstari wake wa 20. Lakini viongozi wa makuhani na wazee wakaushawishi ule umati wa watu kwamba waombe Baraba afunguliwe naye Yesu auawe. Lakini viongozi wa makuhani
viongozi wa makuhani, kwa makini hapo.
na wazee
Viongozi wa makuhani ni viongozi ambao wako kwa dini na wazee ambao wako kwa dini. Hii inagonga kanisa. Kuna makanisa yanamtaka Baraba, kuna makanisa yanataka Baraba, hayataki toba, hayataki utakatifu. Makanisa ambayo yanataka Baraba. Kumbuka, makuhani na wazee hawa ni watu wa kanisa, hawa ni watu wa kanisa. Makanisa ya siku hizi wachungaji wanamtaka Baraba, wachungaji wanataka Baraba. Kwa nini? Baraba ni mwenye sifa mbaya. Baraba hana toba, Baraba hana utakatifu. We ni kiongozi wa kanisa, je, maisha yako ni Baraba ama Yesu Kristo? Maisha ya kusanyiko unalolihubiria kwa uwezo wa Mungu linamtaka Baraba? Endelea.
Lakini viongozi wa makuhani na wazee
Viongozi wa makuhani na wazee
wakaushawishi ule umati wa watu
wakaushawishi ule umati wa watu
kwamba waombe Baraba afunguliwe,
wamuombe Baraba. Mstari wa 21,
kwamba waombe Baraba afunguliwe
wamuombe Baraba afunguliwe na Yesu auawe.
naye Yesu auawe.
Ngoja kidogo. Maisha yako ni hivyo, nipatie Baraba, muue Yesu Kristo. Nipatie Baraba, niondolee Yesu Kristo, niondolee Yesu. Unapolewa, unapozini, unapotukana, unapolala na bibi ya wenyewe na bwana wa mwenyewe, wewe unasema niondolee Yesu. Yesu ni toba, Yesu ni utakatifu, Yesu ni haki, Yesu ni hekima ya Mungu,
We Masai,
Yesu ni utakatifu.
Masai.
Unaposema, unapoishi maisha machafu, unapoishi maisha machafu, unamwambia Mungu, niondolee Yesu, nipatie Baraba, nipatie Baraba. Kila pombe unakunywa unasema niondolee Yesu. Wakorintho wa kwanza 1:30. Unaweza sema mimi singemtaka Baraba. Ili si swala la kukiri, ili ni swala la kuchunguza matendo yako.
Matendo yako yakiwa mabaya, ni sawa umesema mimi simtaki Yesu, nipatie Baraba. Pilato, nipatie Baraba.
Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake wa 30. Bali kwa yeye
Bali kwa Yesu
nyinyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu,
mumepata kuwa katika Kristo Yesu
aliyefanyika kwetu
aliyefanyika kwetu
hekima itokayo kwa Mungu,
Yesu ni hekima. Yesu ni hekima itokayo kwa Mungu. Ukisema nipatie Baraba, umekataa hekima ya Mungu.
yaani haki
Yesu ni haki. Yesu ni haki. Yesu ni haki. Kama uishi maisha ya haki, unasema niondolee Yesu, nipatie Baraba.
na utakatifu
Yesu ni utakatifu. Yesu ni utakatifu. Unaposema nipatie Baraba, ni sawa unasema mimi sitaki kuishi maisha matakatifu. Matakatifu kwa imani na matakatifu kwa matendo.
na ukombozi.
Yesu pia ni ukombozi. Unapompokea Baraba, chaguo la wanadamu ni Baraba. Chaguo la wanadamu hata makanisani ni Baraba. Unasema Yesu niondokee kwa yale maisha unaishi. Kiburi kinatawala mioyo ya washirika, kiburi kinatawala mioyo ya wachungaji. Kiburi, kiburi, tamaa za mwili inatawala makanisa ya leo. Unataka we kanisani, lakini usiwache usherati, usiwache ulevi. We, kanisa si nyumba yako, kanisa si nyumba yangu. Unakaa venye unataka? Hapana. Umemkataa Yesu wewe, umemchagua Baraba. Matunda ya matendo yako yanaonyesha umemkataa Yesu na umempokea Baraba, ama umemkataa Baraba ukampokea Yesu. Umesoma mstari wa 20. Mstari wa 20,
Mathayo 27 mstari wake ni wa 20. Lakini viongozi wa makuhani na wazee wakaushawishi ule umati wa watu kwamba waombe Baraba afunguliwe naye Yesu auawe.
21.
Mtawala akawauliza tena,
Mtawala akauliza tena,
ni yupi kati ya hao wawili
ni yupi kati ya wawili
mnayemtaka afunguliwe?
munayemtaka afunguliwe?
Ni yupi kati ya hao wawili
Ni yupi kati ya Yesu ama Baraba?
mnayetaka niwafungulie?
Mnayetaka asiuliwe afunguliwe.
Wakajibu, Baraba.
Hao akasema Baraba, Baraba afunguliwe, Yesu auawe. Kila wakati unapotembea, unapoishi maisha machafu, unasema Yesu auawe, nipe Baraba, nipe Baraba, nipe Baraba. Kila wakati unazini, kila wakati unaiba, kila wakati unatukana, kila wakati unasengenya, kila wakati unafanya moyo wako kwa mgumu. Mpendwa, Mungu anataka utambue leo umejichagulia, unajichagulia Baraba na unasema niondolee Yesu Kristo. Yesu pia, Yesu alifufuliwa, tupewe toba. Mtu ambaye hageuki kwa dhambi, mhubiri ambaye hahubiri toba, ni sawa na yeye amejichagulia Baraba. Yesu Anapatiana toba. Na ukimchagua Barabas umekataa Yesu Kristo. Ina maana umekataa toba kutoka kwa Yesu Kristo. Ndio maana tuko kanisani, ndio maana wengi wetu tuko kanisani, lakini matendo yetu ni machafu, hata yameshindwa na watu ambao wako kanisani. Ni kwa nini? Kwa nini matendo yetu ni machafu? Ni kwa sababu tumemchagua Barabas. Ukimchagua Barabas umekataa toba. Yesu anapatiana toba. Kitabu ni Matendo ya Mitume 5, Matendo ya Mitume 5:31. Yesu alifufuliwa. Yesu alifufuliwa, upewe toba. Unaposema nipatie Barabas, unasema mimi sitaki toba, sitaki kugeuka kwa dhambi zangu, niwacheni na maisha yangu. Umemchagua Barabas wewe.
Matendo ya Mitume 5, Matendo ya Mitume 5 mstari wa 31. Mungu alimtukuza akamweka mkono wake wa kuume kuwa kiongozi na mwokozi. Mungu alimtukuza
Mungu alimtukuza Yesu
akamweka mkono wake wa kuume
akamweka Yesu mkono wake wa kuume ili Yesu awe kiongozi na Yesu awe mwokozi,
kuwa kiongozi na mwokozi, ili awape Israeli toba
ili awape Israeli toba na msamaha wa dhambi.
na msamaha wa dhambi. Mungu alimtukuza
Mungu alimtukuza Yesu
akamweka mkono wake wa kuume
akamweka Yesu mkono wake wa kuume ili Yesu awe kiongozi na Yesu awe mwokozi,
kuwa kiongozi na mwokozi, ili awape Israeli toba
ili awape Israeli toba na msamaha wa dhambi.
na msamaha wa dhambi.
Ukimkataa Yesu kwa kumchagua Barabas, ukimkataa Yesu kwa kumchagua Barabas, umekataa toba, umekataa kugeuka kwa njia zako mbaya. Mpendwa akikwambia geuka kwa kiburi, geuka kwa usharati, geuka kwa ulevi, geuka kwa uzinzi, geuka kwa jeuri. Ukisema niwache vile nilivyo, umesema mimi sitaki Yesu, mimi sitaki Yesu, mimi sitaki Yesu, nipe Barabas. Na Jumapili unaenda kanisani, na Jumamosi unaenda kanisani, na kwa maisha yako unamkataa Yesu Kristo. Barabas, Barabas, mtu mwenye sifa mbaya. Barabas, mtu mwenye sifa mbaya, mtu mfungwa mwenye sifa mbaya ni wewe, ni wewe. Mungu ana maandiko anakuongelea wewe. Wewe nani? Maandiko ananiongelea mimi. Yohana 3. Kabla tusome Yohana 3, nafaa uelewe mimi na wewe ni watumwa wa dhambi. Yohana 8, Yohana 8 mstari wake ni wa 30, 34.
Kitabu ni cha Yohana 8, Yohana 8 mstari wake ni wa 34. Maandiko yanasema, Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi
Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi
ni mtumwa wa dhambi.
Kila atendaye dhambi ni mtumwa, ni mtumwa.
Kila anayetenda dhambi ni mfungwa, ni mfungwa wa dhambi.
Yesu akajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi
Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi Oh, ni mtumwa wa dhambi.
ni mtumwa wa dhambi.
Kila anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi kama Barabas. Tumesoma Mathayo 27:16. Kulikuwa na mfungwa mmoja, kulikuwa na mfungwa mtumwa mmoja mwenye sifa mbaya. Mwanadamu akizaliwa ni mtumwa wa dhambi na sifa yake ni mbaya. Zaburi ya 51 mstari wa 5, tangu tumboni, tangu tumboni mimi na wewe ni watumwa wa dhambi, watumwa wenye sifa mbaya. Mungu anafaa kuchome, Mungu anafaa nichome.
Zaburi ya 51 mstari wake ni wa 5.
Zaburi ya 51:5.
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi.
Mimi na wewe tulizaliwa wenye dhambi.
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi.
Wewe na mimi tulizaliwa wenye dhambi.
Mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
Wenye dhambi, wenye dhambi tangu tumboni, wenye sifa mbaya. Wanadamu wenye sifa mbaya, wenye dhambi tangu tumboni, sifa mbaya. Mimi na wewe tangu tumboni, sifa zetu na Barabas ni mbaya, sifa mbaya. Mungu anastahili atuweke kwa moto. Kulala na bibi ya wenyewe ni sifa mbaya, umefanya mara ngapi? Kuangalia pornografia ni sifa mbaya, umeangalia mara ngapi? Sifa mbaya. Kupiga umbea, masengenyo hapa, fitina pale, ni sifa mbaya, umefanya mara ngapi? Mara nyingi sana. Inaumiza moyo wa Mungu. Wewe ni mtu mwenye sifa mbaya. Hata wazazi wako wanasema nilizaa nini? Kuna watu wako hapa wazazi wao wanasema hata afadhali singezaa, kwa sababu alikuzaa akifikiria ni baraka, kumbe amezaa laana kabisa, amezaa nyoka. Mtoto amshughulikii mzazi wake, mtoto yuko karibu kupiga mzazi wake, mtoto anamtukana mzazi wake. We ni mwenye sifa mbaya. Uko kwa ndoa, umeoa, mke wako anajuta, kwa nini niliolewa na hili jimwanaume? Jimwanaume lenye sifa mbaya. Unapata pesa zinaenda kwa malaya, au naibu. Watoto wanafukuzwa shule, wewe uko kazi, uko kazi kwa vitunguu pengine, kwa tomato pengine, kwa ndizi, kwa viazi, uko kazi kila saa 9 uko hapa sokoni, lakini hata rent yako inakushinda, watoto wako wanateseka. We ni mwanaume mwenye sifa mbaya. We ni baba umeweka mimba, umemwachia mama majukumu, hujui hata mtoto anasoma vipi. We ni mwanaume sifa mbaya. We ni mwanamke umekuja sokoni, mume wako yuko bara, umekuja hapa umeanza uhusiano, kazi yako ni kulala na wanaume, wewe umekuwa kama dasta. Wewe ni sifa mbaya wewe mbele za Mungu. Mimi pia kama nafanya hivyo ni sifa mbaya machoni pa Mungu. Wewe ni sifa mbaya. Wewe ni mlevi, wewe ni msherati, wewe ni mchafu mbele za Mungu. Usifikirie vile unajiona na unaishi maisha machafu ndio Mungu anakuona. Mungu anakuona kama takataka. Mungu anakuona kama dasta, dasta ya mochari, kulingana na matendo unayoishi. Sifa mbaya. Wewe uko sokoni, uko hapa, kazi yako ni kuchuna.
Kuna watu kazi yao ni kuchuna. Unaiba wewe, uko hapa sokoni unavuta bangi, unakula mgogoro, mogokaa, pombe, ulevi, haitaisha hapo. Kazi yako ni kuiba tu, kuiba tu, kuiba tu. Hiyo ni sifa mbaya. Njoo kwa Yesu Kristo ukiwa umetambua sifa yako ni mbaya mbele za Mungu. Njoo kwa Mungu ikiwa umejitambua wewe ni mwenye sifa mbaya. Luka 5 mstari wa 32. Luka 5:32.
Kitabu ni cha Luka 5 mstari wake wa 32. Maandiko yanasema sikuja kuwaita wenye haki,
Yesu anasema ukishajiona we ni mbaya, ukishajiona mimi na wewe ni watu wenye sifa mbaya, Yesu anasema hakuja duniani kuita watu wazuri, alikuja kufanya nini?
sikuja kuwaita wenye haki,
Yesu anasema hakuja kuita watu wazuri,
bali wenye dhambi wapate kutubu.
bali alikuja kuita watu wabaya. Yesu alikuja kuita watu wenye sifa mbaya ili waweze kugeuka kutoka kwa dhambi zao. Hiyo ndio kazi Yesu alifanya. Maandiko yamenionyesha, yamekuonyesha jinsi wewe na mimi ni watu wenye sifa mbaya kama Baraba. Nimejiona mimi ni muovu, haustahili, sistahili. Alafu Yesu anasema wewe mwenye sifa mbaya, nimekuja kwako ili nikuondoe kutoka kwa hizo dhambi na maovu yaliyokufanya uwe na sifa mbaya. Wapendwa, suluhisho ni hiyo. Yule mwenye sifa mbaya, Yesu anasema nimekuja kwake. Yule ambaye ametoa mimba, yule ambaye ametumika na wanaume, yule ambaye ameishi maisha machafu, Yesu anasema nimekuja kwa huyo sasa, na hii ndio njia, hii ndio njia. Yesu anasema kwa hao wabaya, hao watu ambao wanaingia jehanamu kabla hawajaingia, Yesu anasema nimekuja niwageuze kwa njia zao mbaya na niwaokoe, niwaoshe na damu yake. Hii ndio nafasi mama unapewa. Walevi, hii ndio nafasi. Yesu anasema nimekuja kwako wewe mlevi. Kwa mahali hapo unafanya ushoga, kwa mahali hapo unafanya ulesbian, uko mahali hapo unaangalia pornografia, uko mahali hapo unaishi maisha machafu. Mungu amesema we ni mtu mwenye sifa mbaya, we ni mchafu, mimi ni mchafu. Mungu anasema amemtuma Yesu atuondoe sasa. Hii ndio nafasi yako, hii ndio nafasi yako, hii ndio nafasi yetu ya kubadilishwa na Yesu Kristo. Kumbe Mungu ametoa nafasi. Kumbe Mungu ametoa nafasi, amemtuma mtu aweze kubadilisha sifa yetu mbaya aifanye sifa nzuri. Leo nikiona mwanamke bado anaendelea kuzini, huyo mwanamke ako na shida. Si ati Mungu hajamtuma mtu atuondoe kwa zinaa, ni kwa sababu huyo mwanaume ama mwanamke amejichagulia zinaa. Mungu ni wa rehema. Yaani leo nikiona mlevi analewa, si kwa sababu Mungu hajatuma Yesu huyu mlevi atolewe kwa ulevi, ni kwa sababu mlevi amejichagulia ulevi. Na wengine wote Yesu ametumwa kutoe kwa hiyo, akutoe huko kwa shida mbaya, hiyo sifa mbaya kutoe. Amka, hii ndio nafasi ya kipekee, hii ndio nafasi ya kipekee. Yesu anasema hakuja kuita watu wazuri. Yesu hakuja kwa watu wazuri, amekuja kwa watu wabaya kuwapatia toba, kuwapatia toba, kuwageuza kutoka njia zao mbaya. Leo hauna sababu Mpendwa, leo hauna sababu ya kuendelea na maisha yako mabaya na kusema uko wetu uko hivi, babangu yuko hivi, na kutafuta visababu vya kusingizia maisha yako machafu. Hauna sababu. Yesu alitumwa. Yohana 1:29.
Kitabu cha Yohana 1 mstari wake wa 29. Siku iliyofuata
Siku iliyofuata
Yohana amuona Yesu akimjia,
Yohana alimwona Yesu akimjia.
akasema,
Yohana akasema, Yohana anakuambia tazama mwana kondoo wa Mungu
tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae. Yesu alikuja duniani kumgeuza mtu mbaya kwa njia zake mbaya, alafu achukue. Yesu alikuja duniani kuchukua, Yesu alikuja duniani kumpatia mwanadamu toba. Yule mtu mwenye sifa mbaya ampatie toba, amtoe kwa mabaya, amgeuze kutoka kwa maovu. Sawa sawa na Ezekieli 18:30, nitawahukumu nyumba ya Israeli, kila mmoja sawa sawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kwa makosa yenu yote. Geuka kwa makosa yako yote. Ezekieli 18:30, geuka kwa makosa yako yote, yakiri, wachana nayo, alafu amini. Amini Yesu ameyachukua makosa yako yote. Amini Yesu ameitwaa dhambi yako yote. Mtazame Yesu kwa imani. Mtazame Yesu kwa imani kwamba Mungu amemtuma na yeye ameitwaa, ameichukua dhambi yako na yangu, ili tusiishi tena maisha ya dhambi. Yesu akaenda msalabani. Yesu amepewa msalaba wa nani? Yesu alipewa msalaba wa Barabas. Ule msalaba Barabas alikuwa atindikwe kwa ajili ya makosa yake. Yesu aliutwaa ule msalaba. Ulikuwa Barabas. Barabas ndo aliyeiba, Barabas ndo aliyeasi, Barabas ndio alienda kinyume na neno la Mungu na amri zake. Msalaba huo akapewa Yesu Kristo. Inakufundisha nini? Wewe ulikuwa uwawe, mshahara wa dhambi ni mauti. Mimi nilikuwa ni uwawe, mauti yangu na mauti yako yakawa transferred kwa Yesu Kristo. Dhambi yako na dhambi yangu ikawa transferred kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo akapewa dhambi zako na zangu. Anakuita usiku wa leo, anakuita jioni ya leo, njoo kupitia toba na imani kwa kazi aliyokufanyia. Mungu anakuita. Yesu akapewa msalaba wa Barabas, yule mwenye sifa mbaya. Yesu mwenye sifa nzuri. Barabas msalaba wake akapewa Yesu. Yesu akawa mwenye sifa mbaya, mimi na wewe wenye sifa mbaya. Msalaba wetu, dhambi zetu, Yesu akapewa. Mimi na wewe tukaitwa watu wenye sifa nzuri, wenye haki. Yesu akaitwa mwenye dhambi, mwenye sifa mbaya. Wakorintho wa pili 5:21.
Wakorintho wa pili 5 mstari wake ni wa 21. Maandiko yanasema, kwa maana Mungu
Kwa maana Mungu Mungu alimfanya Yesu
asiyekuwa na dhambi
asiye kuwa na dhambi.
kuwa dhambi
Mungu alimfanya Yesu, Yesu hakuwa na dhambi. Mungu akachukua dhambi yako na yangu akaiweka kwa Yesu. Yesu akawa na dhambi kwa ajili yetu,
kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu
ili mimi na wewe tupate kufanywa haki ya Mungu katika Yesu Kristo.
kwake yeye.
Yesu akamwaga damu, dhambi yako na yangu ikahukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Yesu akaimwaga damu yake, Mathayo 26:28, ili uchukue hatua ya imani uje kwa Yesu Kristo kupitia toba na imani, toba na imani, kukiri dhambi na kugeuka na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo.
Mathayo 26 mstari wake 28.
Mathayo 26:28,
Hii ndiyo damu yangu ya agano.
Yesu anasema damu yake ni damu ya agano.
Hii ndiyo damu yangu ya agano.
Damu ya Yesu ni damu ya agano.
Hii ndiyo damu yangu ya agano.
Damu ya Yesu ndani yake kuna agano.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
Ndani ya damu ya Yesu ndani yake kuna agano.
imwagikayo kwa ajili ya wengi
Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yako na yangu ili tupate kuondolewa dhambi zetu.
kwa ondoleo la dhambi.
Mungu anakuita kwa toba na imani, kwa toba na imani. Wewe mwenye sifa mbaya, Yesu anakuita akupatie toba, akutoe kwa sifa mbaya, akuoshe, alafu uhesabiwe haki, uhesabiwe sifa njema, uhesabiwe mwenye haki mbele za Bwana kupitia kazi ya Yesu Kristo, kupitia mwili wa Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu Kristo. Mungu anakuita uchukue hatua kwa imani na toba. Nafsi ya mwanadamu inaokoka kwa imani na toba, kwa toba na imani, kwa toba na imani, kwa damu nafsi ya mwanadamu inaokolewa. Haleluya. Naweza kuomba.
Ninakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi, sifa na utukufu zikurudie Bwana kwa ajili ya neno lako mahali hapa Bwana. Kamtoa Yesu Kristo mwana wa kipekee ambaye hakuwa na dhambi Bwana, ukamfanya kuwa dhambi kwa ajili yangu Bwana na kwa ajili ya nafsi ambayo ziko mahali hapa Bwana, ili Bwana sisi tuwe haki yako Mfalme. Yesu Kristo alipopelekwa msalabani, maisha yake Bwana yakabadilishwa na maisha ya Barabas ambayo ni mfano wangu na mfano wa mtu mwingine yeyote Bwana. Barabas akachukua maisha yake Bwana na sifa yake mbaya akimpa Yesu Kristo, na sifa ya Yesu Kristo Bwana tukapewa sisi wanadamu Bwana. Tafadhali Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, fuatilia neno lako ndani ya mioyo ya watu hao Bwana, siache wakaangamia katika maovu.
Ndiyo Bwana.
Maana unasema Bwana, pendezwi na kifo cha mtu yeyote afaye katika dhambi.
Ndiyo Bwana.
Nasema katika neno lako Waibrania 9 mstari wa 27, mwanadamu amewekewa kufa mara moja tu Bwana, na baada ya kifo anakabiliana na hukumu yako Bwana.
Ndiyo Baba. Ya kufa kabidi hukumu. Ndiyo Bwana.
Uko na vitabu unaandika kila kitendo chochote cha mwanadamu.
Ndiyo Bwana.
Uko na vitabu unaandika maneno yote ya mwanadamu. Uko na vitabu Bwana unaandika mawazo yote ya mwanadamu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Lakini kitu ambacho kinaweza kikaondoa Bwana dhambi ya mwanadamu ni damu ya Yesu Kristo mfalme wa amani iliyomwagika msalabani.
Ndiyo Bwana.
Tunaomba Bwana ukafuatilia neno lako ndani ya mioyo ya hao watu Bwana.
Ndiyo Bwana.
Fuatilia Bwana.
Ndiyo Bwana.
Wewe sio mwanadamu useme uongo.
Ndiyo Baba.
Nasema Bwana udhihakiwi.
Ndiyo.
Unamlipa kila mtu sawasawa na maisha yake Bwana.
Unavyotenda. Ndiyo Bwana.
Unamlipa mtu sawasawa na anavyotenda Bwana.
Ndiyo Bwana.
Tafadhali Mungu mwingi wa rehema, ulivyomeza hasira yako Bwana wakati wa Waisraeli walipokukosea Bwana, ukawaangalia kwa macho ya huruma ukawarehemu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Naomba Bwana ukarehemu nafsi hizi Bwana, ukaturehemu na sisi Bwana, sawasawa na wema wako mtakatifu.
Rehemu nafsi hizi Bwana. Rehemu sisi Bwana. Ndiyo Baba.
Wasaidie Mungu, wapatie nguvu ya kugeuka kutoka kwa maovu yao, wapatie nguvu Bwana ya kutambua maisha yao Bwana sio mazuri, wapatie nguvu Bwana watambue kwamba wao ni wagonjwa na wanamhitaji Yesu Kristo kama tiba.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Wapatie nguvu watambue Bwana wao sio wenye haki, ni wenye dhambi na wanamhitaji Yesu
Bwana.
Wasaidie Bwana, nasi ukatusaidie kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Wacha rehema zako Bwana zikaandamane na maisha yetu pamoja na maisha yao. Wasaidie Bwana hata katika biashara zao, wasaidie hata katika familia zao Bwana. Yeyote yuko mahali hapo Bwana ajisikii vizuri, Bwana muhurumie, umponye tu kwa damu ya Kristo iliyomwagika msalabani.
Ndio Bwana.
Na ni kwa jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini.
Amina.